Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwezi Disemba ni mwezi ambao wamezaliwa watu wengi sana maarufu, watu ambao wana ukubwa wao kwenye jamii. And of course, mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye nimezaliwa mwezi Disemba na nina umaarufu wangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna utofauti kabisa kwa watu ambao tumezaliwa Disemba na watu waliozaliwa miezi mingine. Ila hatuwatengi by the way. Nikukumbushe tu, mwezi Disemba ni mwezi ambao wamezaliwa Mama Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe. Kwa hiyo always huwa kuna party ndogo ndogo huwa zinafanyika kufurahia kuzaliwa kwa mtu huyu huyu huyu, ili mradi tu ufurahie siku yako ya kuzaliwa. By the way, Mama Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa Mobetto walijiandaa kufanya party kubwa, and of course party ndio kama hivi ambavyo ilikuwa inaanza. Na hapa ndipo ambapo Mama Hamisa Mobetto alikuwa akitimba ama alikuwa akiingia kwenye hoteli moja kubwa sana jijini Dar es Salaam. Hatuna haja ya kuitaja by the way. Na kilichokuwa kikimleta hapa ni kuja kufurahia birthday party ya kwake pamoja na mwanae, yani wanafanya kumbukizi kwa sababu Mama Hamisa Mobetto amezaliwa mwezi wa 12, Hamisa Mobetto amezaliwa mwezi wa 12. Hii ni gari aina ya Alphard ambao Mama Hamisa Mobetto alizawadiwa na mwanae kabisa wa kumzaa Hamisa Mobetto. Unaweza kushuhudia namna ambavyo gari ilikuwa ikiingia. Ni gari moja ya kisasa sana ambayo ilimuingiza Mama Hamisa Mobetto na watu wakawa wanafurahia wakisalimiana hapa na pale. Huyu ni Irene Paul na watu walikuwa ni wengi sana, though ilikuwa ni birthday party ambayo ya kifamilia sana, yani kulikuwa hakuna watu wale janja janja. Tulikuwepo marafiki wa Hamisa Mobetto pamoja na ndugu wa Hamisa Mobetto, ndo tulipata nafasi ya kuhudhuria shughuli hii kwa sababu ilikuwa ina mwaliko maalum. Kwa mtu baki alikuwa hana nafasi ya kuingia. Unaweza ukashuhudia mama akiwa anasalimiana na baadhi ya watu ambao wamekuja kumtembelea, wamekuja kusherehekea siku ya Mama Hamisa Mobetto pamoja na mwanae Hamisa Mobetto kuzaliwa. And of course viko vitu vingi sana ambavyo tunafurahia kutoka kwa Hamisa Mobetto na tunamsubiria hapa kwa hamu. Mimi nimesema Hamisa akifika, kitu cha kwanza nitaenda nitamlukia, lakini sasa niko na mic by the way, nikimlukia mbona nitashindwa kufanya kitu kingine? Ndio kama hivi. Hamisa Mobetto, she is lie here, akiwa anaongea na Irene Paul na mambo yanazidi kuwa makubwa. Amependeza kweli kweli, unaweza kuona nguo aliyoivaa ni nguo moja kali matata, ina mng'aro fulani hivi, kigauni kimoja kizuri kweli, amefunga kilemba kimoja, yani amevaa Kiafrika kabisa. Ukimwona hapa Irene Paul amekaa kapozi fulani. By the way, Irene Paul, she is always beautiful. Unamuona amependeza, yuko natural. I say, nikizidi kusifia kwa sababu wote hawa ni watu ambao wana waume zao. Unashangaa leo utasikia nimetekwa, nimekamatwa, kisa tu kuwasifia wake za watu. Kwa hiyo niachane nao. Irene Paul hapa alikuja kumsalimia mama na watu ambao walikuwepo. Sasa Hamisa Mobetto akaona isiwe kesi mama, tutakutana ndani mama. Twende ndani bwana, wanatusubiri huko. Walikuwa wanajibizana pale. Irene Paul akamwambia umechelewa besti, umechelewa, twende ndani bwana. Yaani umependeza hivi afu unachelewa kiasi hiki. Hatari bwana. Hamisa naye akaanza kumchambua mwenzangu. Yaani nilikuwa napaka paka mafuta, mara lotion yangu nilikuwa siioni. Mambo yakawa mengi, mama akasogea huko. Hamisa bwana ndani. Wakawa wanasalimiana hapa kidogo, amekuja amemuhug mama Irene Paul. Huyu jamani cameraman by the way aliyekuja hapa. Na unajua makameramani wanapenda kujichobingo chobingo, naye kajisogeza tu awahage kina Irene Paul. Huyu ni mmoja ya marafiki wa Vanessa wa Hamisa Mobetto na amekuja kusalimiana na mama hapa. By the way, tukiwa tunangoja kwa hamu ni kitu gani kitaenda ku happen ndani. And of course kila mmoja amekuwa na bashasha kwa sababu nimekutana na mashabiki ama niseme wale marafiki wa Hamisa Mobetto ambao wako kindakindaki na Hamisa Mobetto, nao ni watu ambao wamekuja kuhudhuria hapa na wamekuja na bonge moja ndinga. And of course wamekuja na ndinga ile kwa sababu ndani wamejaza vitu vingi sana, kuna zawadi za kutosha na nasikia kwa chini chini hivi kwamba Hamisa Mobetto leo kuna zawadi kubwa sana. Kwa hiyo endelea kustick na Mwendokasi TV, utajua ni zawadi gani ambayo Hamisa Mobetto anatarajia kuipata siku ya leo. Sio zawadi moja. And of course kwa sababu wako watu wengi sana ambao watahudhuria hapa. Kuna Mwijaku ndo anaingia, and of course nimesikia kwamba Mwijaku ndo atakuwa MC. So tukiingia ndani ndo tutajua kipi ni kipi. Anasalimiana na baadhi ya watu ambao wamekuja kumtembelea na hawa ni baadhi ya marafiki, anakula hugs za maana. Wow, upo.
Bana ni noma. Mwijaku mwenyewe anaonyesha tabasamu nzuri kabisa. Huyu ndiye mke wa Mwijaku hapo, na wenyewe wanazidi kwenda ndani ili tu kwenda kufurahia siku ya Hamisa Mobetto. Yule dada mwenye fulana nyeupe ni rafiki ama niseme ni moja ya shabiki wa Hamisa Mobetto. And of course baada ya kuzungumza naye dada, nimezungumza naye kabla hata ya kuanza kufanya mambo mengine, akaniambia bwana Hamisa ninampenda kindakindaki na kuna vitu vikubwa sana ambavyo tumemwandalia. Hapa ni mapokezi ambapo Hamisa anaenda kuwasalimia wale watu wa mapokezi. Jamani, mambo mko shwari? Nasikia hapa kuna chumba changu bwana, nataka nikakicheki. Sasa sijui hiki chumba kama alikuwa anaenda kulala peke yake, mimi sijui wala sina cha kumsemea. And of course hapa Hamisa anaangalia angalia usalama wake, yule kule anakunja kunja hera, bwana chumba chako kiko floor ya 9 huko, wewe sogea nenda juu ya wanamuelekeza elekeza Hamisa mambo mawili matatu, na akawa anasema ngoja nimpigie rafiki yangu nimuulize, bwana chumba changu ni namba ngapi? Akamwambia wahudumu wa hoteli hii bwana ni wako vizuri sana. Nilifurahia kwa sababu na wenyewe ni mashabiki pia wa Hamisa Mobetto. Hivi unajisikiaje unahudumiwa na mtu ambaye ni shabiki yako? Of course tu lazima atakupa huduma nzuri kabisa. Huduma alizopokelewa ama alizopatiwa hapa Hamisa ni za VVVIP. Yani mimi mwenyewe nilipenda kwa sababu sisi wenyewe marafiki wa Hamisa Mobetto tulipokelewa yani kwa staili ambao hata sikutarajia. Tulipata treatment za KVIP kabisa. Hamisa yeye alipata VVVVVIP, lakini sisi tulipata VIP. Yani mhudumu anakuja na kuhug, anakupokelea mzigo. Nikamwambia mama, hii mic hawapokei. Hii mic ni ya kwangu. Akasema ala. Tukaendelea na mambo mengine. Hawa ni baadhi ya wahudumu ambao wanakuja wanamhakikishia usalama wake. By the way, wanaoingia kwa hivi sasa ni mama mdogo wa Hamisa Mobetto wote wawili. Yule kule ndio kabisa mama yake kabisa ambaye amefuatana na mama yake mdogo Hamisa, mama yake mzazi Hamisa Mobetto. Ya, mambo ndo kama hivyo anazidi kuendelea, mambo mazuri yametaradadi. Akasema nipate picha mbili tatu bwana. Oforo nipige picha, Mwendokasi nipige picha. Tukawa tunazidi kumwaga picha hapa, piga piga picha za hapa na pale. Huyu jamaa naye ama kweli angalia anazidi kupendeza. Hamisa anaonyesha ana guu bwana, sema guu hilo, guu la bia, sio la sekenke kama ulilonalo. Ili ni guu la bia. Bia yenyewe guu limependeza. Do, Hamisa Mobetto mashallah jamani. Anazidi kujiangalia kwenye kioo akipata picha mbili tatu, unywele unywele, ili weaving kama sio kutoka kwa sikupi plomo by the way. Ni bonge moja weaving kali sana. Hamisa mpendeza and of course she looks so beautiful. Kwa hiyo ulioko mbali Hamisa mpulizia perfume nzuri sana. Yani hapa damn, yani da natamani ungekuwa unaisikia mnusa huko huko. Nusa nusa nusa. Yani ananukia vizuri sana na amependeza. Mpaka yule Mchina alitamani tu, sio kwamba alikuwa anajua nini nini. Kule ndani kwenye lift na kuonyesha hapo unaenda kuonana na nani. Akaona kule kuna Hamisa, acha tu nitokee nikaonekane kwenye kamera bwana. Mpaka Wachina na wenyewe wanapenda kiki tu kama sio wabongo. Hamisa akawa anaendelea kupiga piga picha za hapa na pale, and of course picha ambazo alipiga ni picha kali sana. Of course tumeziposti kwenye page yetu ya Instagram, unaweza ukapita kutufollow, tunafahamika kama Mwendokasi TV. Utakutana na kila matukio ambayo yanaendelea hapa mjini, lakini hili la Hamisa bwana ni pambe, lipo kama lote, yani utaliona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hamisa alivyokuwa anapendeza, zile catwalk zake zile ka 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 ka. Of course kiatu hujakisikia, lakini nilikuwa nakisikia kinavolia ka ka ka. Yani kile kiatu unaweza ukatengeneza biti fulani na ukapiga wimbo. The way tu watu ambao wameumbwa yani wakaumbika. Yani anavyotembea ni biti, anavyoongea ni kama anaimba. Mambo ni mazuri. Hamisa she is so beautiful. Angalia guu la bia hilo kabisa. Kiatu kinang'ara, gauni, uno mama. Wanasemaga Hamisa amekosa kahipsi, wanasema kahipsi. Angalia mwenyewe. Mimi sisemi, lakini unatakiwa utazame mwenyewe. Wanasema amekosa hipsi. Angalia umbo, matata, umbo. Ameamua kugeuzia mpaka nyuma. Huyo ndo Hamisa Mobetto. Mambo ni henchu yenchu. Hamisa amependeza kweli kweli, and of course tunazidi kwenda mbele, tutazame ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tutakisubiri kwa hamu sana Hamisa aingie ndani ili aende kujua ni akina nani wamekuja, marafiki zake. Yule kule pia ni shabiki wa Hamisa Mobetto, naye anashangaa, shosti lilo gauni hata hukuniambia. Wivu tu. Yani mambo ni mazuri. Hamisa anapendwa kweli kweli. Nilikuwa nikifuatilia watu ambao wamekuja wanatamani kuingia kuonana na Hamisa. Kuna mashabiki ambao nilikutana nao wamekaa pembeni, alivyoshuka tu Hamisa wakawa wako yani so shocked, wanatamani hata kwenda kumgusa, akawapungia tu mkono hi.
Yes, hilo lilikuwa ni tukio zima la mapokezi ya Hamisa Mobetto. And of course utakuwa umeona namna ambavyo amepokelewa, mapokezi ya ki-VIP, magari yaliyokuja, marafiki wenyewe ambao wamekuja ni watu special sana, watu wa tofauti, sio wale watu wa kawaida kawaida, sio zile janja janja, ile unataka hiki unataka hiki mpaka nipige simu bwana bwana hivi na hivi na hivi. Wale ukiongea kitu dakika hiyo hiyo mambo yanaisha. Yani ni marafiki fulani hivi wale level za juu, yani classic, sio wale marafiki wa kuungaunga. Sasa Hamisa Mobetto, matukio ya hapa na pale, mambo yaliyoendelea yote nikasema nitakutilia kwenye upande mwingine na utayaona. Of course tutayapandisha mambo yote kwenye YouTube channel yetu hapa, na unaweza ukapita kwenye Instagram page yetu pia ambayo inafahamika kwa jina la Mwendokasi TV. Utakutana na kila tukio ambalo lilikuwa likiendelea pale, lakini tukio zote kwa urefu zitakuwepo hapa hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Mwendokasi TV, na utaendelea kuenjoy show kubwa sana. Lakini kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana kwangu mimi ni pale ambapo nilijua Hamisa Mobetto anaenda kupokea zawadi kubwa sana. And of course ni zawadi kubwa sana kwa sababu ameshapata zawadi kubwa nyingi ndani hapa, matukio yote ambayo nimeyarashi hapa hapa na pale, nikasema sio kesi, sio mbaya kama tutaunga uone huku na huku kitu gani kiliendelea. Ni kutoa nje sasa ukatazame kitu kikubwa sana ambacho Hamisa Mobetto alipewa. Mbele yako ni gari yenye thamani ambazo utaniambia wewe hapo, kwa sababu sijajua thamani yake, lakini hii ni Range Rover, gari moja kali sana, ina rangi moja ya kijivu na hata namba tu haijabadilishwa. Unaweza ukashuhudia namna ambavyo hii ndio zawadi ya Hamisa Mobetto, gari ya kisasa kabisa, na ni gari ambayo wamekuja wameifunga vizuri. Kwanza kati ya Hamisa Mobetto anaambiwa kule ndani unaenda kupewa zawadi, kuna zawadi yako special iko hapa nje. Akasema like wow, zawadi gani? Eh? Alikuwa hajui yeye mwenyewe. Baada ya kutoka nje, mimi ndo nilimfungulia mlango Hamisa Mobetto, kama hujui mpenzi mtazamaji, nikamfungulia, mama ingia humo ndani, ingia gari yako hii mama. Mjini waache kusema sema zile pambe sijui unatumia Vitz. Vitz hizo wanatembelea watu wa maskini. Yaani watembelea wale watu wa chini chini. Siku hizi hata Uber hatutaki Vitz. Ndio wala sijui hizi app zote za kuagiza magari hatutaki hizi Vitz. Tunaagiza gari kali. Sasa Hamisa Mobetto ameamua ku upgrade. Sijui ni sponsor gani ambaye amesimamia hii show, kwa sababu hata ndani wakati wanampatia hii gari hawajamtaja sponsor ambaye amechukua ama alimpatia Hamisa Mobetto hii gari. Yeye mwenyewe unaweza kuona ambapo ana enjoy, anafurahia, na pale mkononi anajipuliza kidogo, jamani hii gari eh? Gari jamani, nyie mnatumia usafiri eh? Hii gari. Unaona kwa usafiri kale kule nyuma. Hapa kwa mbele hii ni gari. Hamisa yuko kwenye gari, watu wanapiga picha kwenye gari, wanafurahia. Kwa wewe ambaye unafahamu aina za gari, hii ni Range Rover. Unaweza ukaniambia ina kama thamani ya kiasi gani kwa muonekano wake, na unaweza ukaniambia ni model ipi, kwa sababu magari mimi sio mtata sana, sio mtaalamu sana. Hem, tuendelee kwanza ni kuonyeshe gari ambavyo inaonekana, uone matairi, uone mbele, uone nyuma, wewe mwenyewe uenjoy. Hii gari ni moja ya magari ambayo ni ndoto zangu huwa naota kuimiliki, kwa sababu gari ambayo ninaimiliki kwa sasa haijaifikia hiyo. Kwa hiyo ni ndoto zangu kubwa sana kumiliki gari ambayo ina thamani kama hii hapa. Gari mpya kabisa, ina namba bado ya South Africa. Ni gari mpya kabisa ndio inaingia kibongo bongo. Pale kuna vishada vile vya kupepea kuonyesha gari ni mpya, na hizi tiles, tile moja kali sana. Angalia gari ambavyo inaonekana, gari inang'aa, yani rangi haijabadilishwa, rangi bado mpya. Imagine umepata mpenzi ambaye anakwambia wewe fulani, sijui unaitwa nani by the way, anasema wewe fulani, gari hapa nakukabidhi, funguo hizi hapa. Ndio wengine wanakufaga videli kwa sababu hawajawahi kuziona gari kama hizi. Unakuta tu mtu anampa zawadi kubwa ya gari kaanguka hapo hapo. Mambo mengine sio ya kuwapa watu. Sasa kina Hamisa washazoea mambo. Kapewa gari anafanya tufungue hivi. Jamani, gari hilo mmeliona gari? Ni noma na nusu. By the way, kama bado haujajua hii ni aina gani ya gari, kuna watu wata comment hapa watakwambia hii ni aina gani ya gari, lakini na mimi naomba nifunguke, hii ni Land Rover. Utaniambia thamani yake wewe mwenyewe, kwa sababu nisije nikaongeza sifuri hapa kama mambo mengine. Lakini ni Discovery 4, moja ya gari ambazo zinavuma sana kwa sasa, na ni toleo jipya jipya hivi kibongo bongo kwa thamani yake hivi bwana bwana. Tuache haya mambo, tusianze kutishiana maisha. Kuna watu hata hiyo hela wenyewe wanaisikia. Nikianza kutaja thamani hapa ni kutishiana maisha, tuanze kuogopa. Kuna watu wanaishi, kuna wengine wanaishia watu. Sasa ndo hawa, angalia mpaka kimvuli chenyewe kinaogopa kulisogelea gari. Bana, hiyo ni gari ya Hamisa Mobetto. Pembeni kuna usafiri, unaweza ukashuhudia gari zuri kabisa la Hamisa Mobetto. Hatujamjua sponsor ni nani, nitafanya juu chini tumjue sponsor ambaye amesimamia show nzima ya Hamisa Mobetto kupata gari hii. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapa hapa Mwendokasi TV. I go by the name JD Johnny Mwonga.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.